Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki ni mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 8. Wazo letu, unaposema vibaya puuzia, unaposema vizuri jiongezee fursa. Ndugu msikilizaji, somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 16 mstari wa 13. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Ndugu msikilizaji, Stephen Arnold Douglas aliyezaliwa mwaka 1813 na akaaga dunia mwaka 1861, mwanasiasa wa Marekani, katika kampeni za kuwania urais wa Marekani mwaka 1858, katika mchuano mkali na Abraham Lincoln aliyezaliwa mwaka 1809 na kuaga dunia mwaka 1865, aliwaambia wapiga kura kuwa wasimchagua Abraham Lincoln kwa vile alikuwa na klabu ya kuuza pombe kali. Naye Abraham Lincoln aliwaambia wapiga kura kuwa ni kweli na mteja wake mkubwa alikuwa Douglas. Yeye aliacha shughuli za kuuza pombe kali, lakini Douglas hakuacha shughuli ya kuwa mteja. Abraham Lincoln aliyatumia maneno aliyorushiwa kama matofali ya kujengea msingi wa kukubalika kwa wapiga kura. Ndugu msikilizaji, unaposema vibaya puuzia, unaposema vizuri jiongezee fursa. Yesu aliwauliza wanafunzi wake, watu wanasema mwana wa mtu kuwa ni nani? Yesu Kristo aliwauliza swali hili wafuasi wake ili katika majibu yao tujifunze kuwa wakati huo kati ya Wayahudi yalikuwepo maoni mbalimbali juu ya Kristo, na mwishowe tufanye utafiti, watu wana maoni gani juu yetu? Wakitusema vibaya tupuuzie, wakitusema vizuri tujiongezee fursa hizo. Yesu akuuliza Mafarisayo na wanasheria wanasema mimi ni nani? Akuuliza makuhani na Walawi wanasemaje? Alitaka kujua watu wa kawaida wanasemaje. Mafarisayo na wanasheria walisema ni mlafi, kwa vile anakula na kunywa na watoza ushuru. Mafarisayo na wanasheria walisema anatumia Beelzebuli, mkuu wa pepo wabaya. Licha ya kusema hivyo, Yesu alizidi kuimarika. Watu wanaotusema vibaya wanatuimarisha. Hofu zetu zinatufanya tuwe jasiri. Wanaotuchukia wanatufanya tuwe na busara. Adui wetu wanatufanya tusibweteke. Vikwazo vyetu vinatufanya tuwe na shauku. Tulivyovipoteza vinatutajirisha. Maudhi yetu yanatufanya tupandishwe hadhi. Hazina zetu zisizoonekana zinatupa amani inayojulikana. Lolote lililopangwa dhidi yetu litafanya kazi kwa ajili yetu. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Kwako Yesu Kristo ni nani? Namna gani wanaokuchukia wanakufanya uwe na busara? Hadithi juu ya Bwana Abraham Lincoln na Bwana Douglas inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, tusaidie tunapochukiwa tuwe na busara, tusibweteke na utuimarishe. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari. Unaposema vibaya puuzia, unaposema vizuri jiongezee fursa. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu popote ulipo kupitia internet www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mtandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.